Kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kusubscribe Tanganyika Online TV. Ukibonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele pembeni ili kupata kiashiria pale tu tunapokuwekea mapya kwenye chaneli yetu. Asante.
Habari mpenzi mtazamaji wa Tanganyika Online TV, karibu tukujuze. Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA imetangaza nauli mpya za mabasi ya mijini maarufu kama daladala na mabasi ya masafa marefu. Akitangaza kiwango hicho kipya cha nauli leo Jumamosi Aprili 30 mwaka 2022, Mkurugenzi mkuu wa LATRA Gilead Ngewe amesema kiwango hicho kipya kitaanza kutumika baada ya siku 14. Amesema kwa mabasi ya mjini kuanzia kilomita 0 hadi 10 nauli itakuwa shilingi 500 badala ya shilingi 400 na nauli ya shilingi 450 itakuwa ni shilingi 550. Kwa kilomita 30 nauli itakuwa 850 badala ya 750 na kwa kilomita 35 nauli itakuwa shilingi 1000 na kwa upande wa kilomita 40 nauli itakuwa shilingi 1100. Ameyasema hayo Gilead Ngewe. Amesema kwa mabasi ya mkoani daraja la kawaida kwa kilomita 1 imeongezeka kwa asilimia 11 kutoka shilingi 36 kwa kilomita 1 hadi shilingi 41. Kwa daraja la kati imeongezeka kwa asilimia 6, abiria mmoja atalipa shilingi 56.88 kwa kilomita kutoka shilingi 53. Ameyasema hayo Gilead Ngewe. Ili kuendelea kupata mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, usiwe mbali na Tanganyika Online TV. Tuendelee kukujuza na kukuhabarisha yale yote yanayotufikia mikononi mwetu. Langu jina ni Regina ASSEY, nikutakie wakati mtulivu.
Karibu Tanganyika Productions. Tunajihusisha na video production, audio production, graphic designing, CD and DVD duplications. Katika video production tunajihusisha na gospel music, wedding, documentaries, TV commercials, films and movies. Pia katika graphic designing tunajihusisha na banners, posters, flyers, logos and ID cards. Katika audio production tunajihusisha na music, radio jingles na mobile studio. Pia tunazalisha CD na DVD zenye ubora wa hali ya juu. Tanganyika Production, forward ever.